Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Naweza nikasema ya kwamba we ni mtu wa thamani sana kuweza kuyapata yale mengi na mazuri ambayo yanazidi kutrend hapa town. Sehemu ni moja tu ambayo inayokudondoshea kwa mjumuiko wake wote, napo ni Danny Dee TV. Ndio tumekula yamini kuweza kuletea yale mengi na mazuri ambayo yanazidi kutrend hapa town. Right now tunakwenda kujienjoy na zile zote ambazo zimekula TBS ya maana zaidi kuweza kutrend kunako social network. Wanamuitaga Diamond Platnumz Simba na wengine pia wanamuitaga Chibu Dangote. Ni msanii mmoja ambaye anafanya mambo mengi sana. Tunakumbuka kwamba kipindi cha nyuma alikuja na Wasafi TV, mapokezi fulani hivi amazing sana, na kila mmoja akuweza kuamini kwa kile ambacho kilichoweza kutokea, kwa sababu Diamond Platnumz aliweza kufanya mageuzi ya medias kwa upande wa television, vile vile kama chombo hivi kwa hewa kaweza kusumbua sana, nyingine kama zinajipanga hivi kuweza kufikia ule moto ambao Diamond Platnumz alioweza kuwasha. All in all, naweza nikasema ya kwamba ni kitu fulani hivi ambacho ni kizuri sana kuona ya kwamba mtu amefanya jambo fulani hivi ambalo ni kubwa na la kusifiwa. Tukiachilia mbali kufungua Wasafi TV, tumeona ya kwamba Wasafi TV imekuja na vile vile haina ubaguzi kwa msanii yoyote. Ameweza kupiga ngoma za kila msanii bila kujua kwamba wana tofauti za hapa na pale. All in all, Diamond Platnumz kuna kitu kingine ambacho kinakuja. So Diamond Platnumz aliweza kutweet katika kurasa yake ya Twitter Wasafi FM, alafu vile vile akaweza kutag Wasafi FM, akai screenshot, alafu akaja tena akairepost katika ukurasa wake wa Instagram, na pale chini akaandika Wasafi FM kama vimoji fulani vya motomoto vikiwa vimeambatana na radio kuonyesha kwamba Wasafi FM kama inakuja. Kitu ambacho siwezi kukimagine hapo ni kwamba Diamond Platnumz hawezi kukosea kwa kile ambacho anachokifanya. Unakumbuka ya kwamba ujio wa Wasafi TV jinsi ambavyo ulivyokuwa moto. So kama Wasafi FM hivi inakuja, mimi nahisi ya kwamba ni ujio fulani hivi mkubwa na amazing sana, inabidi zile nyingine kama zijipange hivi. Kwa kuthibitisha hilo hapo, na vile vile pia napata ujasiri mkubwa kuweza kukisema hichi ambacho nachokisema right now kwa wale watangazaji ambao inasemekana ya kwamba watakuwa mule ndani. Tunaambiwa kwamba Feti atakuwa ni mmoja kati ya watangazaji wa mule ndani, vile vile pia Zamaradi Mketema na Wema Sepetu. Pata combination kama hiyo hapo hivi, na vile vile pia najua kwamba kuna watangazaji wengine wakubwa sana ambao utaweza kuwasikia pale ndani. All in all, kwa upande wangu mimi naweza nikasema ya kwamba ni kitu fulani hivi the best sana kuweza kuona competition katika media na watu wakazidi kujipanga hivi kuweza kufanya industry ya media kuzidi kuwa kubwa kama hivyo hapo hivi. Mimi kama nisiona mengi sana hivi, hebu drop comment yako hapo chini, alafu uko huru kuniambia lolote. Vile vile usisahau kulike. Kubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani amazing sana iliyoandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo tunazidi kuyatoa hapa ndani. Nite African Ruben, pia Kenny the Conscious, kama inakuwa gudi sana hivi. Kasema ya kwamba amani nyingi sana kwako, endelea kujienjoy.